Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Sabra nini?
Kwanza kule mnagomea namna siku ya mende. Mbona unanitesa?
Sasa hii ni mimba ya mwanadamu au mimba ya vidudu? Siku ya mtu shaga yona.
Unamtesa mwanangu.
Simtesi, mimi naona kaka wa mtu majabu ajabu, wengine wanaombaga mikaa, pemba, udongo. Wewe unaomba siku ya meno ndio mtaitoa. Hebu twende bwana.
Mume wangu, pale kuna mama.
Nifanyeje sasa?
Nataka ukampige kibao kwa beseki.
Sasa hii mimba ni ya juzi. Mimi nitapiga baba mama mama tusimfahamu sifai mimba. Ama na twende mimi sifai kama hivi.
Mbona unanitesa?
Utesi gani mtoto kama mtoto kama kapigana na vibao mao.
Nataka ukapige mtoto wangu afurahi.
Kuelewa kabisa. Wewe uko tofauti wanawake wenzio wote wao wanaomba pemba, sijui vitu viki. Wewe hata siku ya mende na mimba yako wapi na wapi? Kwani sikuelewi.
Mbona unamsimanga mwanangu lakini?
Simsimangi wani kumsimanga mtoto mwenyewe, mtoto naomba mende, ni mtoto gani?
Mume wangu, nasikia joto. Nataka ukanifungulie friji niingie.
Wewe subiri siku utakufa kutie monchwari, upigwe na baridi mle nenda kulipia miaka yote uishi. Kwa hiyo mtu anajabu wote ingia kwenye friji na ile tanki lako. Wewe utaingia, usijilizi bana, utanipotezea muda twende.
Unatesa.
Kuna mimba kwa maajabu sana. Unajua mimi sikuelewi.
Basi naweza kupata utumbo wa panya.
Sio nipotezea time. Nina kazi ambayo naenda kuzifanya.
Niambie, huu utumbo wa panya anapata sipati?
Vitu hivi vya kutia kinya, yani mtu usikie huyu. Sijui umebeba kiumbe gani mtu tumboni.
Unamsema mwanangu.
Kwa hiyo unataka hiyo ni mimba gani mtu tumbo wa panya, tumbo wa panya utautoa wapi?
Mtoto wangu ndo anataka.
Kama umebeba panya huko utazoea na utatafuta baba huyu panya. Mimi sina mtoto ambaye anaomba huyu tumbo wa panya. Kile ajabu ajabu.
Basi kama huyu panya na wewe panya.
Na leo tunakula ni mifupa. Twende.
Siendi.
Twende.
Siendi.
Masibehe.